Wanaitwa DeepSeek. DeepSeek moja kati ya platform mpya za artificial intelligence duniani. Na kwa wale ambao wanajiuliza kwamba hawa wanaitwa DeepSeek wana uwezo gani, na wanapozungumzia DeepSeek wanazungumzia kitu gani? Kwa sababu this week, anazungumzia wiki hii, wametrend sana duniani na hususani pale nchini Marekani. Wapo ambao walikuwa wanahitaji kufahamu kwamba DeepSeek wametokea wapi, mtandao wao upoje, na je, kwa nini Wamarekani wameweza kupata shock? Kwa nini tunasema kwamba kuzinduliwa kwa DeepSeek ni wake up call kwa Marekani na taifa la Marekani kiujumla. Sasa kwa wale ambao hawafahamu ama wanahitaji kufahamu kwamba kwa nini Marekani baada ya kuona kwamba hii akili mnemba ama artificial intelligence ya wa China imeweza kumtetemesha. Sasa in short ni kwamba DeepSeek wao ni wataalamu ama ni application ambayo inapatikanika katika simu za iPhone, na kwa wale ambao wapenzi wa majukwaa ya AI ama akili mnemba artificial intelligence, basi our DeepSeek wamekuja na hii artificial intelligence ambayo ina kasi bora, lakini cha ajabu ambacho kimeweza kuwashtua watu wengi duniani ni kwamba wametumia less power, yani wametumia nguvu kidogo compare na ile chatbot ama ChatGPT ambayo ilianzishwa na Wamarekani. Wamarekani wao walitumia billions and trillions of dollars kuweza kutengeneza chatbot yao ama jukwaa la AI ambalo wakalipa jina la ChatGPT, na wamiliki hawa wa AI ya Marekani ama maarufu wanaitwa ChatGPT, wao walitumia kompyuta nyingi. Nazungumzia masuala ya Microsoft, nazungumzia Nvidia, ambazo ni kompyuta ama device ambazo kiuhalisia ziliweza kukosti billions and trillions of money kuweza kutengeneza hizi chatbot ama ChatGPT, I mean artificial intelligence ambayo imekuwa maarufu na kubwa, ambayo imekuwa inafanya kazi kwa ubora mkubwa zaidi. Sasa surprise ambayo imeweza kuwashangaza watu duniani ni baada ya kuja kwa our DeepSeek. DeepSeek wao wametokea China. Wao wametokea China, na pia kuanzishwa kwa DeepSeek kumekuja kuwashtua watu wengi, kwa sababu ni miaka michache tu baada ya kuanzishwa kwa ChatGPT, nao pia wakasema ngoja tukusanye nguvu. Wa China wakakaa chini na kutengeneza DeepSeek. Sasa basi, unaweza kujiuliza kwamba DeepSeek wana utofauti gani ama kwa nini DeepSeek wameweza kuwashangaza watu wengi. Cha kwanza, kitu ambacho ukifahamu ni kwamba ChatGPT wao walitumia Nvidia, walitumia Microsoft. Hizi ni kampuni kubwa pale nchini Marekani ambazo budget yake na kufanikisha kutengenezwa kwa hii chatbot, yani ChatGPT ambayo ni artificial intelligence, akili mnemba ambayo maarufu na ya kwanza duniani, wao walitumia pesa nyingi. Nazungumzia kwamba ilikuwa ni most expensive katika utengenezaji wake. Lakini kwa upande wa hawa wanaitwa DeepSeek, wao walitumia less expensive, yani low budget, ambayo ikafanikisha na bila ya kutumia hizi device nyingi, hizi chip kama vile Nvidia. Nvidia wao ni watengenezaji wa chip maarufu duniani, chip zenye nguvu, na hii teknolojia ya kutengeneza chip zenye ubora na ukubwa ni teknolojia ambayo Mchina alikuwa hana na Marekani akawa ana feel proud na kubrag kwamba yeye ndio pioneer, yeye ndio controller wa hizi chip ambazo zinatumika katika mitandao mbalimbali, katika zile Microsoft, katika kompyuta mbalimbali. Lakini yeye Mchina alikuja na kuona kwamba challenge ambayo anakumbana nayo katika upatikanaji wa hizi chip na gharama ilikuwa kubwa sana katika kufanikisha hii teknolojia ya upatikanaji wa hizi chip kama ambavyo waliweza kutuonesha wa Nvidia na Microsoft. Lakini kwa upande wa China wakaweza kufanikisha utengenezaji wa DeepSeek ambayo mpaka sasa hivi tunapozungumza Marekani anajiuliza kwamba kwa nini na akawezaje. Lakini kwa mujibu wa Donald Trump alizungumza na kusema kwamba ameshangazwa na uwezo wa China, especially kampuni ambayo imeweza kutengeneza DeepSeek, ambao kiujumla Trump anasema kwamba hii ni wake up call kwa Marekani na wanasayansi ama wagunduzi, watu wa innovation kubwa, especially katika upande wa akili mnemba, nazungumzia artificial intelligence. Na pia amezungumza Donald Trump kwamba huenda hii ikawa ni challenge, I mean wake up call kwa Marekani na wanasayansi wake. Na lakini pia Donald Trump amesisitiza na kusema kwamba Marekani still itazidi kuwa pioneer na mgunduzi bora, lakini pia akiwapa Moyo baadhi ya wanasayansi wa pale nchini Marekani kwamba wasijali, na anaamini kwamba kuna budget ambayo inaenda ikatoka na kuweza kuboost zaidi ile maendeleo ya akili mnemba, I mean artificial intelligence kwa taifa la Marekani. Na pia wapo wanasayansi mbalimbali ambao wameweza kuikosoa DeepSeek na kusema kwamba iko weak, huwezi kuifananisha na chatbot ya ChatGPT ambao wao wanasema kwamba ChatGPT ni bora na ni the best na haina makosa ama makando kando kama ilivyokuwepo DeepSeek. So by the way, kwa wale watumiaji wa iPhone wanaweza kuingia Play Store na kuweza kuidownload hii DeepSeek na kuiangalia kwamba je, inafanya kazi katika uharaka gani na ubora gani. Je, unaifananishaje na hii chatbot ya ChatGPT ambayo hizi zote ni akili mnemba lakini zinakuwa zinatoa huduma tofauti tofauti. So by the way, niambie hapo chini kwenye comment section kama ushawahi kuitumia hii DeepSeek na unaifananishaje katika ufanyaji kazi wake na hii inayoitwa ChatGPT na hao wanaitwa DeepSeek. So guys, bye bye and see you to the next one. Ciao.